Hivyo hivyo una watoto, usimfadhilishe mtoto mmoja kwa kumpa kitu cha thamani, wengine ukawa hujawapa. Balaa zaidi basi, mtu ameaswi, amefanya zinaa, Mungu akamkashifu akapata mtoto huko porini. Angalia balaa lililopo basi. Yule mtoto wa porini huwa baba anajihimiza, nataka nimfanyie chake kabisa, anakwenda kumnunulia kiwanja Tunguu, anamjengea nyumba Tunguu. Awa watoto wake 8, 10 aliozaa katika mke wa halali, anaondoka anawacha na kibanda hichi kimoja. Sasa uadilifu huo uko wapi? Na unazidi kujitia katika makaa ya moto, umekuwa pweza. Kule kwetu kuna samaki tunamwita mkizi, wanasema ana ghadhabu sana yule. Sasa ukipita na mitumbwi mule pembeni pembeni, maana wale wanakaa sana karibu na mito, basi unaweza akatoka tu na maghadhabu yake pupupu, kaliona mkizi kaa paja limeingia katika ngarawa. Sasa unakuwa na hasira hizo, unajipeleka mwenyewe katika hilaki eti. Wahudumie hawa kwanza watoto wako wa halali, hawa wewe ndio masulu mbele za Allah tabaraka wa taala. Tayib, wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, Allah anasema hukuwepo pale walipokuwa wakigombea ulezi, eh? Walipokuwa wakigombea ulezi, ayatanazauna fi man yakufuluha minhum, wanagombeana nani amlee yule mtoto katika wao. Walgharadhu anna hadhihi alakhbara, madhumuni ya maelezo ya aya kwamba habari hizi kanat wahyan min indillahi alalimi alkhabir, kumfikia Nabii Muhammad kunatokana na wahai wa Mwenyezi Mungu mjuzi aliyemtambuzi. Mimi na wewe tunazijua kupitia wahai. Angalia fadhila za Mwenyezi Mungu, tunayajua mambo yaliyotokea wakati wa Musa, kuna maelfu ya miaka imepita, siye tunayajua. Ndio maana mtu aliyosoma ilmu hizi za dini hata akiwa mdogo huwa anaitwa shekh. Kwa sababu gani? Shekhe ni mtu mzima aliyeyaona mambo ya zamani, kwa sababu shekhe kimsingi kilugha ya Kiarabu ni mtu kuanzia miaka 50 kwenda juu. Sasa mwana wazuoni hata akiwa na miaka 20 anaitwa shekhe. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayajua mambo ya mbali. Sisi humu tunajua mpaka siku aliyoumbwa Adamu, sio? Na siku aliyopuliziwa roho Adamu tunaijua, sio? Au sio? Na siku aliyoteremshwa kutoka mbinguni tunaijua, sio? Aya, hisabu kuna mamilioni ya miaka mingapi hapo, lakini sie Mungu anatujalia tunajua.